Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Waislamu na Wakristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Nimekaa kimya, nilikuwa nachambua na nafikiria ile speech ya Mama Samia ya juzi alipoonana na wazee wa Dar es Salaam. Kitu cha kwanza kusema kwamba ndiyo wametumia nguvu zaidi. Sasa wacha tuchambue hiyo kusema ni kweli amekiri kwamba ametumia nguvu zaidi. Sasa mimi nauliza swali Mama Samia Suluhu, sasa faida gani kutengeneza tume ya kuchunguza fujo na vifo na ilhali we mwenyewe ndio kwa wajua kwamba wewe ndio umefanya, eh? Sasa ile tume inakula pesa za bure za wananchi, manake wale kuna maallowance, kuna mishahara watapewa na kila kitu. Kumbe wewe unajua, kumbe kila kitu umepanga mipango yako wewe, na kila kitu umeamrisha wewe, umekiri mwenyewe. Alafu mimi nashangaa rais wenda kuzungumza openly kwamba wewe umekubali na umekiri kwamba umeua wananchi wako. Wajua katika wale watu waliokufa si waandamanaji wote, si waandamanaji. Kuna wengine mpaka wakupigia kura, kuna wengine ni supporters wako. Mama Samia, watu wamekufa innocent. Ni jambo la kusikitisha sana. Alafu kusema kuteta na wafadhili, kusema who are you? Sasa Mama Samia, mimi nauliza swali lingine. Sasa wewe unataka kuwaua Watanzania kwa aina nyingine, si kwa risasi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu hao wazungu ndo wanaleta dawa mahospitali. Wanaleta dawa hivi sasa ukaenda mahospitali tuambiwa dawa hakuna. Na sasa wakosana nao, na hao wazungu ndo wanaleta madawa hospitali. Kumbuka kuna dawa za TB, kifua kikuu, kuna dawa za malaria, na neti, kuna chanjo za watoto, kuna dawa za ukimwi, kuna dawa za kansa, zote zinatoka kwa wazungu. Hao unaambiwa who are you? Sasa wale wakigoma na dawa zao, huoni kama wewe utaua wao wagonjwa? Au ni mpango wa kuwaua njia nyingine hawa? Kwa njia nyingine, si kwa mtutu wa bunduki, kwamba wagonjwa wafe. Sasa wewe utakuwa rais gani? Taifa lako kuna wagonjwa chungu nzima na wewe unatawala, utakuwa kuna raha aina gani namna hiyo, Mama Samia Suluhu? Kumbuka hao unaoambia hivyo, kuna sekta ya utalii na Tanzania inategemea sana utalii. Kuna mahoteli, magari ya watalii, mbuga za wanyama, kuna watu wameajiriwa sio chini ya milioni 5, na watu wanaendesha na famili zao, wanaendesha maisha na famili zao. Sasa watalii wasipokuja, huoni kama idadi ya wale majobless itazidi ndani ya Tanzania? Sasa Tanzania utakuwa unajenga Tanzania ama unaivunja Tanzania? Mimi ni kitu cha kusikitisha sana. Think before you talk, don't talk before you think. Fikiria kabla hujasema, manake kuna maneno mengine weza kuongea ikaleta athari kubwa, badala ya kujenga ukavunja. Mama Samia, fikiria kabla hujazungumza kitu. Wewe ni rais na watakikana hiyo nchi uipeleke vile ulivyoipata, uipeleke mbele zaidi ya vile ulivyoipata. Sasa wewe vile ulivyoipata wairegesha nyuma, tena nyuma sana. Sasa leo watakuambia watu wakiandamana utawaua tena, basi wataandamana na uwaue, manake watu hawatakoma. Kuna watu wao wamekufa na mpaka dakika ino hawajapata miili ya wapendwa wao. Mpaka dakika ino watu hawajui watoto wao wako wapi, wako salama au wamekufa mpaka sasa. Ni uchungu zaidi. Mama Samia, sio eti kwamba ati wewe waziba ufa, bado hujaziba ufa bado kabisa. Sahihi ndo wewe ndo waiwasha Tanzania. Na Tanzania tarehe 9 Disemba watu watatoka na watafanya maandamano, watu hawaogopi kufa mpaka wahakikishe wewe umetoka. Manake sasa Umeruke matope, umekanyaga moto. Mama Samia, kauli zako, fikiria zile kauli zako unazungumza. Wewe ni mtu mzima, wewe ni mama, kauli zako zifikirie, si vizuri unavyoongea namna hiyo. Mimi ndo nimejua kwamba Mama Samia Suluhu kumbe hana advisor. Advisor wamekaa tu show, yani yeye ndo kila kitu, akiamka tu vile atakavyofikiria ndo hivyo hivyo. Sasa wewe ni rais ya aina gani namna hiyo? Hutaki kushauri wenzako vile utakavyo. Kwani hii ni nyumba yako? Unajua nchi sio nyumba yako. Ati kwamba watu wakae mpaka muda ufike ati uondoke. Hawatakuacha hawa jamaa hawa. Hawa Jay-Z hawakuachi hata miaka miwili, hata mwaka mmoja pia utafika. Hiyo 2026 hiyo hata hutofikisha mwezi wa 6. Hawa jamaa hawatakuacha. Wewe waona ukiwaua ukiwatisha ati ndo wataachana na maandamano, ati ndo watakuogopa. Si hawakuogopi hawa Mama Samia. Kwa hivyo Mama Samia sasa ndo umeiwasha, jipange sasa. Hawa Jay-Z sasa wataandamana mpaka mwisho, wako tayari kufa, lakini wahakikishe wewe umetoka.
Jeshi la polisi, mnakumbuka kama juzi kiongozi ambaye mnemlinda, hichi ambacho mlichokizungumza yeye kashakizungumza, na maana nyinyi mlipokuja kuelezea jana mmerudia kile ambacho alichokizungumza kiongozi wenu ambaye mnamlinda. Sasa swali langu mimi la kwanza, jeshi la polisi mmesema kama kuna baadhi ya watu wanataka kuja kufanya fujo katika hayo maandamano, na mmegundua katika intelijensia yenu kama kuna vijana wanataka kuingia na silaha kufanya fujo siku ya tarehe 9. Swali langu, nyinyi ni wataalam sana wa intelijensia, na ndio maana mkaweza mkagundua haya mkaja public kuja kutuelezea. Na kwa bahati nzuri na sie mliotuletea habari tukaenda huko mitandaoni kwenda kusikiliza, kwa sababu ni kila siku tunasikiliza. Je, katika intelijensia yenu mpaka leo mbona hamjaweza kuwakamata? Na ni wakina nani hao? Kwa nini hamjaweza kututajia ni wakina nani? Au intelijensia yenu ni wale ambao wanazungumza mitandaoni alafu tunakuja kusikia wametekwa na watu wakaenda kuwafuata vituoni, nyie mnakana kama watu hawapo katika vituo vyenu? Je, swali jingine, hamuoni kama nyinyi jeshi la polisi na hao watekaji kuwa lenu ni moja? Maana wananchi tunajiuliza haya maswali. Jambo la pili, mnafahamu kama nyie jeshi la polisi ni watuhumiwa, kwa sababu huko mitandaoni ambapo nyinyi mnafanya intelijensia yenu mkapata hayo mambo, na sisi vile vile huwa tunakaa tunakwenda huko. Kila anayezungumza analituhumu jeshi la polisi. Wengine wamekufa mikononi mwenu, Wengine wanakosa haki kwenu, hawapati haki zao. Je, hamuoni kwa nyinyi ni watuhumiwa? Na je, wananchi wana imani na nyinyi? Na kwa nini mnapotoa matamko yenu katika mitandao ya kijamii mnafunga comment, watu wasiweze kucomment? Jambo la tatu, sheria ya nchi yetu, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kamiliki nini silaha, na kila anayemiliki silaha jeshi la polisi mnamtambua, kwa sababu sheria ya kwanza inatakiwa yule mtu aende katika serikali za mitaa, Apite, yani kuna vipengele mpaka kufikieni nyinyi, na mpaka kufikia kwenu nyinyi, na maana wanaweza kurejista. Je, kati ya hawa ambao mnawatuhumu, je, mlishafanya research kwa hawa ambao mliwaruhusu kumiliki nini silaha? Na je, kazi yenu ni nini? Kwa nini hamjawakamata? Na swali hapo hapo linaongezeka, kwa jeshi la wananchi. Kwa nini nyie jeshi la polisi hamjafanya mawasiliano na jeshi la wananchi kujua ni wakina nani na nani ambao wameingiza silaha nchini? Na maswali yetu mengine, ina maana mipaka yetu haiko salama mpaka hao watu au vikundi wanaingiza silaha nchini kinyume cha sheria? Ikiwa sheria nchi yetu, jeshi la polisi linawatambua watu wote ambao wanamiliki silaha nchini. Jeshi la polisi, swali langu la nne, nyinyi ni watuhumiwa, nirudi ili nitaongezea na pale, lakini swali jingine, katika hayo maandamano yaliyotokea na video ambazo tumeziona kwenye hiyo mitandao ambayo hata na nyinyi ndio mnasema intelligence yenu mmeelekeza huko, na dunia sasa ndio iko huko kwenye mitandao. Asilimia kubwa tulioona ni jeshi la polisi ndio ambao waloua raia, kwa sababu hatujamuona raia ana silaha amebeba, na wote wale waliovaa nguo za kiraia tumeona walikuwa karibu na jeshi la polisi. Kama kweli wale hawakuwa jeshi la polisi, na kwa nini wale walikuwa karibu yenu na hamkuweza kuwakamata? Na bado video zao zina trend mitandaoni kwa wanakula raha. Je, intelligence yenu ni ipi? Swali langu la tano, hawa watu ndugu zao wameuliwa. Ndugu zao wameuliwa, wengine ni vilema vya kudumu kutokana na majeraha ya mashambulio ya risasi. Ninavyofikiria kutokana na kauli yenu hii mlioitoa na kauli aliyoitoa kiongozi, hawa watu wataogopa tena kufa au ndo wataingia tena barabarani kwenda kudai haki zao ambazo wanazidai toka tarehe 29? Alafu jeshi la polisi, nyinyi kazi yenu ni kulinda raia na mali zao. Mbona mnaonekana asilimia kubwa mnalinda viongozi kuliko raia? Tunafahamu kama jeshi la polisi mnalinda na katiba. Mbona nyie ndio wa kwanza kuivunja katiba wakati maandamano ni haki kikatiba? Kwa sababu mamlaka yote ya nchi yako mikononi mwa wananchi, ibara ya 8 ya katiba nchi yetu. Mamlaka yote yako mikononi kwa wananchi. Sasa nyinyi mbona mnawatia mikwala wananchi ambao nyinyi ndio mabosi zenu? Ndugu zangu, hususan jeshi la polisi na jeshi la wananchi na usalama wa taifa, nchi nyinyi ndio mnaipeleka kubaya sana, na msipokaa mkafikiri, hiyo nchi haitoweza kuja kuwa salama. Usalama wa nchi yetu uko mikononi mwetu, sio mikononi mwenu. Kauli zenu na vitendo vyenu mnavyovifanya ndivyo vinavyozidi kuwatia nguvu vijana kurudi tena barabarani. Na kutokana na nyie na intelijensia yenu, na sisi vile vile tunakuwa na intelijensia zetu. Kila tukiangalia, naona maandamano ya safari yatakuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu wazee waliouliwa watoto wao, waliumizwa watoto wao, na hata hilo jeshi la polisi kuna baadhi ya ndugu zao wameuliwa au wamejeruhiwa, au jeshi la polisi, jeshi la wananchi, kuna jamaa zao, kuna nani, na fununu za uko mitandaoni ambapo nyinyi mnafuatilia na sisi tunafuatilia, tunasikia na kuna baadhi ya polisi wameuliwa na kuna baadhi ya wanajeshi wameuliwa. Je, hawa wote hawa wana familia zao? Mnavyofikiria wimbi hili mtaweza kulizuia kwa hayo matamshi yenu? Na je, hamumshauri huyo kiongozi mnayemlinda kwa matamshi anayoyatoa kama anazidi kuchochea chuki?
Mimi leo sina mengi sana, ni hayo. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki wa Tanzania. Na Mungu walaani madhalimu wote. Mungu atie jasiri wale wote wapigania haki. Wasallallahu salli nabii ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Ya, asante sana. Siku 4 kabla ya maandamano ya tarehe 9, Shehe ameweza kuzungumza hapo akisema kwamba vijana ama Watanzania wako tayari kujitolea mwanga ili kukomboa nchi yao. Na ameweza kuzungumza yale ambayo amesema kwamba ni wakati mwafaka watu waache ukabila, waache udini na waweze kujitokeza kutetea nchi yao. Vile vile jeshi la polisi pia imeweza kushutumiwa vikali, kwani hao ndio wanafaa walinde wananchi, lakini wamekuwa wakilinda serikali bila kujali wananchi ambao wanalipwa na kodi lao. So wameweza kuzungumza mambo ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip, ambapo wamesema tarehe 9 liwe liwalo, lazima watoke kwenye street na waweze kuandamana. Na kama serikali iko na intelligence jinsi wanavyosema, wale ambao wanasema kwamba wamekuwa wakiandaa ama kuhamasisha mambo na maandamano, mbona hadi sasa hivi hawajaweza kukamatwa? So wameweza kuzungumza yale ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo video hapo. Kama uko na maoni, naomba uweze kuniachia kwenye comment section, ili wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema, na kuomba uweze kufinya notification bell na usubscribe ili tukue mbele pamoja.